Amen. Hallelujah. I thank God for this morning. Thank you for coming to the church. I'm happy to see you. Thank you for your consistency to keep coming in the house of the Lord. Amen. I think I need to come and teach concerning the power of your words. The power of your words. And I will bring you researches that I've been doing concerning the word and the power in the mouth of a person. Not only a believer, a person generally. Hallelujah. There are some scientists who did a research in, I think, Amsterdam, and they took two plants, and every plant was given the same measurement and requirement for it to grow. They kept it in a room. Light was given there, water and everything. And they made it in a room so to avoid infection from diseases. So they were in a room, the UV light was there and everything. And they discovered this man every morning would go and would speak bad things concerning one flower and speak good words concerning the other flowers. After a while, that flower which was being spoken like, you are dirty, you are not beautiful, you will not, any negative word that he could say was not germinating well. It was actually dying. But the other was blooming because of the words. That is just nature. No more. Hallelujah. Hallelujah. And the Bible says the creation has ears. Do you know Jesus? He went to the tree and he answered the tree. The Bible doesn't say he spoke to the tree. He said he answered. It means the tree had spoken to him. When Jesus was going to that tree, the tree promised him fruits. Do you understand? The only thing that made Jesus go there, it was not because he did not know it was a season, but the tree had called him. And they had conversation because he's the creator, so he can speak to the creation. And because it deceived him, he told it, you are cursed from this day and no one will eat fruits from you. He answered it. Hallelujah. So the creation can hear. Money can hear. Do you know money can hear? Do you know money has ears? And it can hear. I've proved it. And it speaks. Money speaks. How many have discovered money speaks? Maybe in church we experience it more in the time of giving. It tells you, hiyo nyingi sana. Just be quiet, be calm. Just give no more. Right? It speaks. But me, I've discovered when I have too much money, money will speak to me, telling me, you have not bought something for so long. How many have experienced that? Umeingia 500,000 pa, alafu hata ulikuwa una wazo la kununua gauni au suruale au nini, unaanza kupata simu mpya mpya zinapita, yani vitu fulani, afu hela inakwambia sasa si ndio hapo. Alafu ukishaitumia ikabaki 20,000 inakwambia sasa kuwa makini. Money speaks. Tells you quiet down. We don't have money anymore. By the time it is many, it tells you what to do. Hallelujah. So the creation has ears and it speaks. But also, when you speak to it, it can understand. Hallelujah. I remember one day I entered in the office there, and it was like just for fun. We are just laughing. And I found people were giving coins, and the only thing that was giving us problem is counting coins. It can become like half a bucket. There is 50 cents, those 50, 100, 200, 500, a lot. You count until you forget, you start again. I said, from this day, listen, we don't want any more coins. Ask the treasurers, they will tell you. Now, currently, we have so few coins because money can hear. Hallelujah. So I'll come and teach this. Today we are going to learn about giving. And I know I don't have a lot of time, but the minimum time that I have, I want us to speak concerning giving. Hallelujah. The title of my message is Giving the Heart's Measure. Giving the Heart's Measure. Did you know that giving is where God will test to see your heart? Giving. And it's not just giving money. Even giving of yourself. Actually, the book of Romans chapter 12 verse 1 says, brethren, I Pray or I beseech you to give yourself, give your bodies as a living sacrifice. And that is holy and pleasing to God. This is spiritual act of worship. Spiritual act of worshiping is not singing the worship songs. Spiritual act of worship, it starts with you giving yourself. And if I can give myself, my finances I can give. That's why Jesus, when he was telling the disciple, anyone who wants to follow me and cannot deny himself, cannot give himself, I cannot use that man. And then he goes further and says, if he cannot forsake his mother, his father, his wife, his children, that man hanifai. But first, so you can reach to a point, you can do and give out everything to serve God. You will start first to give yourself. Many people in the church these days have given everything but their hearts. And as we are going further, as the days are going and we are almost at the end of the season when God is about to come and take the church, the only missing ingredient is people giving their hearts. Giving their hearts. And giving becomes very difficult when it requires you to give yourself. Because it means there are some things that you enjoy doing, God will tell you, don't do them. And trust me, it's not a sin. It's not a sin. I remember when God told me, I don't want you to drink this, I don't want you to mention the kind of drinks, but he told me, don't take beverages anymore. Don't drink soda anymore. And I went to the Bible. Mimi mbona sioni kama kuna dhambi kunywa soda? But I don't know why he tested me like that. I don't want you to drink. Make it a sacrifice for me. And trust me, nilikuwa napenda soda inaitwa Novida at that time. Nilikuwa mpaka nikilala nasikia harufu ya Novida. I could drink mpaka 6 kwa siku. Nilikuwa natumia Novida, yani vocha ambao mtu kuna watu wako addicted wanatumia vocha sana, si ndio? Kwa siku anaweza kujikuta masaa matatu ameshatumia 5,000. Yani kiisha bando naongeze. Sasa mimi ndo nilikuwa hivyo. Yani kikata na unajua Novida ikikata kile kiu chake inakuachaka kitu hapa. Unataka tena upate kingine, si ndio? That time God is telling me to stop drinking soda. Nilikuwa nakunywa Novida kwa namna ya ajabu sana. And that's when God told me, stop drinking. As an act of what? Worship. Hallelujah. Hallelujah. So worship is not giving your heart is difficult, my brother. My sister, giving your heart is difficult. Ndio pale mwanamke anakuambia wewe una nguvu za kiume. Kama wewe ni mwanaume kweli. If you don't have God, you will try to prove you are a man. And there are women who knows how to talk, they will talk words until you will be provoked. Kwani shingapi? I will repent later. Let me show her that I'm a man. Giving heart is where it all starts from. Closing your shop to come to church, my brother, it is not easy. And especially the time where customers are many, it's in the evening. And God tells you, I need you in church. And you say, God, no problem. I will prepare. Yani mtu kuliko aje, yuko tayari kuandaa sadaka nzuri. Kuliko aje. Mungu nitatoa fungu la, yani napiga biashara ili fungu la kumi Jumapili liwe. God wants you first before your fungu la kumi. Hallelujah. Hallelujah. So many people give everything except their heart. And if you can give your heart, God can reach to a point. I remember that there are some season back then, God could tell me, all your income this month, give it to me as a sacrifice. And it have reached to a point, when people come in my life to bless me, they tell me, Pastor, this money I'm giving you comes with orders. Don't do anything but buy this and that. Because they know if they leave an open check, I will give. I don't have problems.
Because the first thing that I have given to God is my heart. And if you give your heart to God, everything in the earth becomes nothing. Ndio maana Paulo anafika mahali anasema hivi, anasema nahesabu vitu vyote kama nini? Sasa kwa Kiswahili amesema vibaya, kama mavi. I see it as sijui nisemaje kwa Kiingereza, it look more beautiful. Lakini he sees it as the waste. Everything is trash compared to the grace of God. Why? Because everything that he had. Ndio maana Paulo alifika mahali akasema kufa ni faida. Hivi ngoja nikuulize, leo tuongee. Let's talk as Christians. Can you say dying is of value than living today? It means huyu mtu alishakufa. He had already died. He doesn't have a life. He had given everything already to God. Hallelujah. Hallelujah. And the secret to becoming a blessing to the kingdom of God, it starts with you giving yourself. Na kuhakikishia kuna mtu hata mke wake kumnunulia zawadi ni shida. Leo huwezi mconvince huyo mtu amtolee Mungu. Kumpa mtoto wake, kumpa mme wake zawadi ni issue. Na Biblia inasema kama huwezi kufanya kwa ndugu unayemuona, utasemaje unampenda Mungu? If we can't give ourselves, we won't touch the life of people. And many who are not doing in their family, and we see them doing even in other people's life, it's because of the show of it. Kwa sababu generosity starts at home. You are not generous if your wife, your husband, your children are not good. And then you are giving outside. Many are doing that for the show of it. Ile kupata umaarufu na kuonekana watu fulani. But ukienda kwenye familia zao wanang'ang'ana, hawatunzi watu wa nyumbani kwao. Biblia inasema usipomtunza mtu wa nyumbani kwako, haina tofauti na nani? Asiyeamini. But the problem is the heart. The problem is what? The heart. The heart. We need to have a check in our heart if we really are loving God. Hallelujah. Deuteronomy chapter 8, verse 7 to 20. I pray I may get a chance to finish this message. But if you want, when we meet again, we'll continue. It says, for the Lord your God is bringing you into a good land, a land with streams and pools of water. He's telling the Israelites, with springs flowing in the valley and hill. Verse 8. A land which wheat and barley, wines and fig trees, pomegranates, olive oil and honey. A land where bread will not be scarce. So God wants to take us to a place where we will not have scarcity. Ngoja nikwambieni kitu. Kupungukiwa sio lugha ya Mungu. And I'm teaching this with a holy reverence before God because I'm standing in the altar. Mungu amekuwa akihakikisha hatukosi. We may not have money in our pockets, lakini we are not struggling. Trust me. We are not struggling. We are not struggling at all. Haijaifika mahali nikajuta. Since I have understood this, God does not want us to live in scarce. Hallelujah. Hallelujah. A land where the rocks are iron and you can dig copper out of hills. Yani kila kitu ni nini? Ni valuable. The stones are valuable. The rocks are iron. And the hills are copper. Can you imagine? That's the land God wants to take us. And he's saying, this he was promising them, but now we are living in this land already. Hallelujah. Let's go. Verse 10. What does it say? When you have eaten and are satisfied, praise the Lord your God for the good land he has given you. Let's go. Verse 11. This is where I love. Verse 11 says, be careful that you don't forget the Lord. It means when God blesses you, it's very easy to forget him. Yani baraka, blessings have a way of making you forget. How many have cars here? How many have cars? I will ask you a very trick question. How many have already used boda boda before you had a car? Good.
As you are driving currently na ukapishana na bodaboda, what are your first words? I want to test, just a simple test. Eh? What do you say? Remember when you are seated on a boda boda, when the cars were about to knock you, what did you say? Yani hawa watu wenye magari wanajiona sana. And now you have a car. Unasema hawa watu wa bodaboda hawana akili kabisa. You see how we forget? I'm just giving you a very simple test. Do you see how it's easy to forget when you are blessed? There are times you wished you'd have rice. Rice in a bowl. Yaani ombi lako Mungu, kama ungeweza kufungua mlango mtu akagonga tu mlango wetu tukapata mchele kilo moja au robo tukala usiku huu. Because at that time you are drinking porridge. I'm telling you from a personal experience. And then inafika mahali unakuwa na michele ya kutosha. Sasa unaanza kusema, kwanza michele yenyewe, yani tumekula sana michele. Yani, but it was your prayer. Yani Mungu, yani ungeleta nyama, yani nyumba hata hujawahi kutubariki na, but you remember, rice was your prayer. Do you see how easy it is to forget? There were times we were sick and asking God, if you will just heal me, I will walk to church. Now, what are you saying? God, I don't have finance. Hamna kitu kinapima Ukristo wako kama pale ambako huna sadaka alafu ukaacha kuja kanisani. Wewe si Mkristo. Maana unamwambia Mungu pekee nilicho nacho cha kukupa ni hela. Hakuna aibu kwa Mkristo kama kubaki nyumbani kwa sababu una sadaka. Kwanza wewe ni sadaka. You walking from where you are coming here, that time you are walking is a sacrifice. Did you know that? Coming to church when you are sick is a sacrifice. Ngoja nikwambie kitu, mimi nikiumwaga, hata kama naumwa kichwa, nitakuja nimeze dawa hapa kanisani, lakini I won't miss a service because I'm sick. I'm telling God, kama utaniulia kanisani, bora nife nisikie nilikufa nikiwa kwenye uwepo wako. I don't deny sometimes we may get sick and it's difficult to come. But sometimes unaona kabisa huu ugonjwa anaweza kwenda kabisa. Kichwa tu nitameza Panadol. And sometimes maybe it's because there is something God is about to do for your life that day. Ndio shetani anainua kitu fulani. Au mtu anakwaza, anasema amenikasirisha hata kanisani siendi tena, anarudi ndani. You don't know. Mimi na fast na kuna saa watu wananiuzi nikiwa nimefast and I don't stop my fast. I repent and continue with my fast. Yaani naweza nikakosea nikiwa kwenye mfungo, ninachokifanya siachi mfungo, natubu. Hata kama nimejisahau nikala karanga, ninatubu, napiga mswaki, narudi kuomba. Kwa sababu shetani anataka kunitoa kwenye groove. Heart, heart, heart. Our hearts says don't forget. Jilinde usije ukamsahau Bwana Mungu wako. We forget God in abundance. And trust me, right now you are saying hata Mungu anibarikije, sitaweza kumwacha. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu. The heart will deceive you. Wait you get money. Wait you get money. You will discover how you have a bad heart. You know, some people are humble because they don't have money. They have not made it. Wait you have 3 cars. Wait you have 3 houses. Then you enter into a someone house, amekukaribisha, unasema yani kuna watu wanaishi maisha magumu sana. Hivi katika kujenga hakuwahi hata kufikiria ramani, hata angemtafuta architect. Mbona hii nyumba imekaa kihohehahe sana? Because you have 3 houses. Because you have a good car, when you enter in someone else's car, you are not talking by the mouth, but in your heart. Yani hata hizi carpet, yani gari yenyewe haijali. Yani you heart. Heart. I'm asking God every day. And this, I've been in a session, nimekuwa kwenye muda wa maombi sana kuombea moyo wangu. I'm praying God, my heart, my heart, my heart, my heart, my heart.
Usiruhusu ikafika mahali vitu vikauchukua moyo wangu. And how God controls the heart of a man and the life of a man is by making the man to give himself. Unajua chochote unachoweza kukitoa hakina nguvu juu yako. Yaani namna ya kumaliza makali ya vitu kwenye maisha yako. Yaani kama una hofu ya hela na kupoteza, siku moja chagua hela kubwa kuliko zote. Kuliko zote ambazo umeshawahi kupata, alafu itoe sadaka. Kuanzia siku hiyo utateseka. Kuna ushuhuda mmoja nimepewa wa jamaa mmoja hapa Moshi. Sorry, leo naongea Kiswahili kidogo. Alipata ajali. Akapata ajali, Mungu akamtoa salama. Gari ambayo ilikuwa imepata ajali ni gari ya milioni 300. Mpya, haina hata muda sana. Alipotoka akaenda hospitalini kupimwa, hawaoni pressure. Pressure iko kawaida. Yaani kama paka huyu mzee mbona amepoteza gari ya milioni 300? Walipojaribu kumuuliza akasema kuna wiki, kwa siku wiki moja nilipoteza bilioni 1. Kwa wiki? Anasema ni hii 300 ni nini? Niko na uhai, nitaitafuta. If you have never lost something valuable in your life, that thing will control you. Why today? Why today youth are struggling? Kwa nini leo vijana wana struggle na sexual immorality? It's because they have never learned to give themselves. Ile siku ambapo uko hapa kiu ndio siku ya kujitoa. Try it once, uone kama kuna kitu kitakuangusha. The problem unasema nasikia kama kufa hivi nisipofanya. You have never tried to give your heart. You have never tried to give your heart. Unajilinda sana, unajiogopea sana. Do you know even businessmen? Tuko na bro wangu hapa, Apostle David. Atatuambia wafanyabiashara waliofeli kwenye biashara ni wale ambao walikuwa wanaogopa kuthubutu kuweka mtaji. Anyone prospering in business, they wamechukia mtaji wao. Let me say that. Ukiupenda mtaji, uweki hela. Uweki. You can't start doing anything. In order to go, you have to lose. I don't know if you understand me. In order to go, ukitaka kukimbia kwa speed lazima udondoshe mizigo. There is a mmeshasikia lile andiko linasema itakuwa ngumu kwa tajiri kupenya kwenye nini? Tundu la sindano. Mmeshasikia hilo andiko? Israel kuna lango liko Yerusalem. Hilo lango ni miamba miwili. Ukifika usiku huwa wanafungaga malango ya mji. Sasa wale watu wasafiri wanaokuja usiku, njia pekee ambapo wanaweza kupita ni katikati ya nini? Ile miamba miwili. Na hiyo miamba ina uwezo wa kupitisha nani? Ngamia. Ila ili ngamia apite pale lazima ashushe mizigo yote na lazima aende kwa magoti, ndio unapenya. Kwa the picture ilikuwa ni hichi. Ili uweze kupita mahali ambapo Mungu anataka upite, ni lazima ukubali kuweka vitu vingine nini? Chini. Shida, Mungu hana shida kukupa mabilioni. Shida ni moyo. Moyo wako hauko kwake. Na anajua ukipata hatopata chochote kwa ajili yake. Na nikuhakikishie, ulimwengu wa roho una fedha za kutosha kwa ajili yetu. Yaani fedha hata za ujenzi wa kanisa zipo. Ni kwamba tu mioyo yetu, Mungu anajua kabisa nikiingiza hii hela, huyu mtu anasema Mungu nibariki, nitatoa, ila hautoi. Utoi. There is a week nimekaa, wiki kama mbili zimepita, nimekaa na uhitaji wa hela kweli, ikadondoka 100,000 kwenye simu, nikasema haleluya. Alafu nilikuwa hata sina mawazo ya kwenda kununua nini wala nini, yakaanza kudondoka mawazo. Unajua unaichi, unajua unaichi. Na nikaanza kabisa kupiga, nikasikia moyoni mwangu kitu kikafanya. Kwanza nikarudi nyuma. Nikasema hivi, unajua hata sijamuuliza Mungu hii hela ni ya nini. Nimesha plan yani. Mungu akaniambia hiyo hela sio ya kwako. Hiyo hela kafanyie 1, 2, 3. Nitolee hapo na hapo na hapo. Laki. Nimeshamwambia mke wangu, we Mungu amefanya, kuna hela imeingia.
Alafu anashangaa baada ya dakika kama 10, 15 anambia sasa Mungu amenielekeza ile hela sio ya kwetu. Kuna ombi nimemuomba Mungu this year na miaka inayokuja. Kuna amount of money. Let me tell you, sisemi kwa kujivuna au sisemi kukukatisha tamaa, lakini nakupa ufunuo. Kujenga jengo la MTBC linahitaji milioni 5. Nani sorry, bilioni 5 na kitu. Si ndio eh? Nimwambia Mungu kama watu hawataki kutoa, mimi akaunti yangu nimeifufua. Yaani nijaribu mara hii. Dondosha tu bilioni ta, alafu uone. Yaani dondosha kwa bahati mbaya tu ta. Unajua ndio ombi langu mimi. Yaani ni testi kwa hii bilioni ya kwanza, alafu uone kama ni mwaminifu. Mimi nakupa revelation tu. Test me. Kwa season hii. Naomba bilioni hii na ikiwezekana zote 5 nipe. Yaani nafuta kabisa akaunti wapo. Alafu tuone. Yaani jaribu kama kuna mwanadamu unaweza ukamjaribu with finances. Try me this season. Sio kwa lengo la pride. Nataka Mungu ajipatie mtu ambapo anaweza akaona hapa ni mahali naweza nikapitisha vitu vyangu. Ila mpaka uombe maombi hayo, moyo. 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 Your heart. Mungu lazima awe ameupata. Hallelujah. Tumalizie maandiko machache. Let's finish few scripture. I know we will continue with this study. We'll continue with it. Can you give me the coming verse? I think 12. You are in 11, then we are going 12. Yes. It says, do not forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws, and his decrees that I'm giving to you this day. Verse 12. Otherwise, when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down. This is the problem. When you eat and you are satisfied. Unakumbuka ule tajiri ambaye Mungu alisema nakuua usiku? Shida haikuwa kukusanya. Shida ilikuwa aliposhiba. Ujinga ulianza kutoka mdomoni. Nitakula nishibe, nitatulia, hamna sifanye. Mungu akamwambia wewe unijui. You don't know me. When you have fine houses, you have settled down in fine houses. Nilichekesha watu Jumatano nikawaambia, yani mwanamke akiwa na nyumba hariziki, haikai kapambwa ikaisha. Leo ataona ka vest ka gold, kesho cha nani cha silver, kesho ataona kama katembo kamekaa namna fulani, kesho ataona tile umeiweka haifai tubadilishe tena. Hakuna siku nyumba itakayeisha kudekoretiwa. Na ukicheza kuna hela za Mungu utaziingiza kwenye decoration ya nyumba yako. Ndio ile anasema hamna, kwa sababu mmeweka kwenye mifuko ya nini? Mko kazi kujenga vya kwenu, mmeiacha nyumba yangu ukiwa. Hallelujah. Hallelujah. There are some money that came in my life ambazo nilikuwa ninunue vitu fulani vya nyumbani vya umuhimu sana. Alafu nasikia kabisa not at the time. Na kuna kipindi nililazimisha ile hela nilipoituma ikaliwa, wakanitapeli. Laki hizi ilitapeli nilipolazimishia. Nililazimisha kwamba I will buy this thing by force, by fire, nikampa mtu. Mpaka leo sijairudishiwa wala hajawahi kunipigia simu maendeleo ni nini. Nikipata hela inakaribia 400,000. Ikifika 400,000 lazima kuna matumizi, lazima niitumie. Yaani nikagundua this is not a season to put this thing inside. Wait first. We continue. It will come. It will come. Hallelujah. Hallelujah. Let's continue. We are going to verse 14, then we'll end there. Otherwise, and I saw, okay, thank you. And when your herds and flocks grow larger, and your silver and gold increase, and all you have is multiplied. Verse 14. Then your heart will become proud. Our hearts become proud when things increase. Sometimes hauongei, ni vile tu unavovaa na unavoingia. Yani kuna namna tunakuzoea unatembeaga tu kawaida. Lakini kuna namna ukiingia yani unaona mtu yani unajua kabisa The heart has changed, brother. Eh? Imefanya nini? Umebadilika tayari. Eh? Yaani kuna mtu tu kikidondoka kimzigo kama milioni 2 kwenye account. Yaani siku hiyo kwanza akiendesha anasema ni stori zake ni maisha ni magumu sana. Kuna watu wanang'ang'ana kwenye haya maisha. Kwenye maisha ni hutaki kupambana hivyo. Mambo yatakuwa tu mara. Yaani you can sense it. Hasemi moja kwa moja. Kwamba hivi mara mwisho umekula nyama ni lini wewe? Hebu ikale nyama bwana. Eh? Usile vitu vichachu chachu. Unajua mboga za majani kweli za afya, lakini nyama ni muhimu. Yaani kuna namna anakuelezea, I am packed my brother. Niko fresh. Hujajua. Hujajua. I had one brother of mine. Kitu chake ni the best. Hata huo umemzidi. Kaa kwenye gari yake anakuambia, hii gari ina tofauti. Hii sio Mercedes ulizozoea. Hii ni EJ nini, sijui engine nini, hey, viti, hey, sijui nini. Yaani ataiongelea. Naambia lakini hata na fulani anayo kama hiyo. Amna ile, we, hii hapa ni upgraded. Yaani kuna msisitizo kwenye I know the lovers of cars ni kawaida, lakini kuna mahali mtu anaongea mpaka una sense kiburi. God when he enlarges you, natamani, I desire ifike mahali tuna watu wanamiliki benki kwenye kanisa hili na akija anafagia kanisa. Yaani hata sio issue. Yaani sio issue hela zake. Amekuja amepaki Bentley pale. Lakini ukimkuta hapa ni ushers amevaa beji au yuko chooni anasafisha. Yaani hela isiwe kitu, yani isiwe kitu cha kutufanya. Yani mioyo yetu Mungu aipate kiasi kwamba tukija si ni wa kawaida. Unajua itakuwa kitu cha ajabu tuna bilionea hapa kanisani, halafu Jumapili ni kama tumemwekea KK Gadzo amemzunguka. Yaani kama yeye sio mshirika fulani hivi, eh? Kama ni mtu fulani. Yaani ifike mahali hapa wainuke mawaziri ambao watakuja Jumapili na hawatapewa kiti special. Sijui kama unanielewa. Yaani Mungu amepata moyo wako kiasi kwamba una wadhifa mkubwa, lakini mtu akikutana na wewe ni mshikaji tu wa kawaida. Sababu ameupata nini? Moyo. Christians should be extraordinary people who look ordinary. I know currently kumekuwa na mahubiri ya kwamba jiweke na nini. Nikwambie kitu, your value is not on what you are wearing. Your value is in where your heart is. Where your heart is. Sorry kusema hivi, lakini nimegundua kitu kimoja ambacho kipo kwenye eneo hili. Nadhani kwa sababu wazungu walikaa sana ukanda huu. Ukanda huu sio kuwasifia, ila nimejifunza kitu kimoja. They are the people that don't show if they have. Yaani anaweza akaja mtu amevaa shati limechanika, ila ni bilionea na amevaa viatu sendo kawaida. Ameingia hapo, mnasalimiana, sasa mzee akitoka hivi unaambiwa, wewe unamjua huyu? Huyu ni bilionea na you will never know. Tena anakuta hata ana gari, amekuja na boda boda. I wish God to bless. Tuendeshe mavitu, tufanye mavitu, lakini tukija ni no more. Anyone can greet you, anyone can speak to you, anyone can share with you things. I wish we reach there. But so we can reach there, and so God can bless us that much. Our hearts. Our hearts. Wejiangalie asubuhi ya leo. Kiukweli, bila kusema wala usinyoshe mkono. Mungu akikubariki na bilioni 1 sasa hivi. Yaani imagine imedondoka na haya mahubiri hujayasikia, unajua ungevyo behave. Cha kwanza kabisa kuna vitu ungeviweka ili kila mtu ajue kwamba you have money. Yaani that's the reality kwa wengi. Ukipata B moja, kuna gari lazima utoke nao Jumapili. Kila mtu ajue kwamba kuna kitu kimebadilika. Ukishaona hicho, jua moyo wako. Jua moyo wako. When I was told with my wife in Dodoma, as I'm ending, tunakuja makao makuu. The first thing tulifanya, tulipiga magoti sebleni, tukaanza kulia. You know why? Tuliona ni kitu kigumu, kitu kizito.
Hatukuona hatimaye tumekombolewa. Tuliona naenda kukutana na nini huko? Because any higher calling, higher demons. Any higher level, vita vikubwa pia. God, we are young. We have just been married. Tuna mwaka mmoja wa ndoa. What will happen? We are going to pastor a church. You are going to pastor watu ambao walikuwa kaka zako. Unaenda kupastor watu ambao ni mama zako. How will I go about it? It's not easy kama unavyofikiria. We started crying, God, tusaidie. Moyo wetu haukuwa kwenye nafasi. Ndio maana hata mimi nikija hapa sitaki hata hauoni. I try to be as little as I can. Kwa sababu haikuwa for the fame. Ilikuwa for what God wants. Mungu akipata mioyo ya staili hiyo, niaminini, hakuna hela atakunyima. Shida ni mioyo. Our hearts are the problem. Na Mungu amesema this is our time, anarejesha. Is restoring, is rebuilding, is bringing new things in our life. But the place that needs to access these things is our hearts. Anasema out of the heart flows the issue of life. Mambo ya maisha hayapo mbali, mambo ya maisha yapo hapa kwenye moyo. Angalia watu waliofanikiwa, na hasa waliofanikiwa kwa njia za kawaida bila kutegemea miungu, ni watu wana mioyo mizuri. Mengi unakumbuka alipokufa hivi, unakumbuka alivyozikwa? He was like a president. Haikuwa tu tajiri tu wa fedha, ilikuwa moyo wake. Anajenga hospitali sio kwa ajili ya kutengeneza hela, kwa sababu alipitia changamoto ya mtoto wake. Anaangalia hivi na mtu mwingine, mzazi mwingine akipita hapa nilipopita, asafirishe mtoto mpaka India. Hivi kwa nini tusifanye? Umeona hilo wazo? Halikuwa la wazo la kibinafsi. He was not doing business so he can become famous. He was answering if it was him could get an hospital here. Labda mtoto wake asingepotea hivyo. Heart. Heart. The heart of a man. Hapo unapofanya kazi na unapofanya biashara, akija mtu mwenye moyo mzuri, unapopasema ni pagumu, hapata kaa pakawa pagumu. Shida ni moyo wako ndo mgumu. Nimejifunza kwa ndugu zetu Waislamu, Muslims. Nawauliza na leo Wakristo. Pasaka ulimwalika nani nyumbani? Nani alimwalika mtu nyumbani Pasaka? Tuwe wa kweli. Mbona mikono michache? Nani ambaye hakuweza kualika lakini alimpelekea nyumbani chakula? Twende Idi. Mama nani? Pilau kidogo. Jamani tunafuturu. Futari kidogo. Kwa nini wasibarikiwe kwa moyo huo? Yes. They are not calling the God that we have, but they have a good heart. Sijawahi ona Muislamu akimsema Muislamu mwenzake. Sorry, leo naongea hivi vitu. Hata kama ni share na choma. Sijui kama unanielewa. Hautakaa ukasikia. They cover each other. Nakwambia hamna, sio hivyo. Hautakaa nasema, hii kweli ule, ni mambo mengi sana. You will never hear that. Christians, our hearts. Hey, so, bro, nakuelewa. Hey. I go, wapi? Hamna chochote. This nilikuwa na, tumesafiri tumeenda Mwanza. Nimekutana na Bro Davis, Apostle Davis kwa namna tofauti sana. I told my wife, I thought I know this bro, but I never knew him. Nilimuenjoy mno. We enjoyed so much in that journey. There are people you don't know until you have met. Usiwe na haraka kujaji watu.
Don't ever condemn a man. Na Bible inasema kabisa wazi, inasema condemn and you will be condemned. Hahukumui atahukumiwa. Hearts. We have bad hearts. Tuna mioyo mibaya. Trust me, tuna mioyo mibaya. Na baraka haikai kwenye moyo mbaya. Mbingu inafunguliwa na moyo mzuri, ndugu zangu. Tutahubiri sadaka, tutahubiri matoleo, utatoa ya kujigaragaza, utatoa ya kujimaliza, utajitoa ya kujichinja. I'm telling you, utabaki hapo hapo. Na utatuita sisi waongo kwa sababu una moyo mbaya. Biblia inasema yenyewe, ukiwa unatoa sadaka yako ili ipokelewe, patana na ndugu yako. Acha sadaka hapo madhabahuni, nenda kapatane ndio uitoe. Good hearts. Huwezi sema unamchukia Pastor Sese alafu utoe sadaka yako ipokelewe. Haiwezi pokelewa. Utatoa tu sawa, but you will not see results. You will struggle. Katika kitu tunaondoka nacho asubuhi ya leo, our hearts. Our hearts. Biblia inasema linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana huko kunatoka habari, mambo. Yaani Biblia ya Kiingereza naipenda, inasema it comes issues of life. Maisha yako hapa. Maisha yako kupokelewa kuko hapa. Uje kushangaa unaenda mahali unafanya kila kitu, unatoa sadaka, unajitoa, alafu hata uonekani. Shida ni moyo. Alafu kuna mtu atoi sadaka wala uje umekuja. Oh, nimefurahi kuko. Hajai kutoa hata sadaka kwa mtu wala kubariki maisha ya mtu. Moyo. Moyo. Kabla hujapokelewa, moyo wako unapokelewa kwanza. Ndio maana kuna watu wakikaa na wewe hawaelewi kwa nini, yani hazivi tu. Yaani kuna ukakasi. Akitaka hata kushare kitu anasikia moyo wako unamwambia, vunga baba. Kausha. Moyo, heart. Watu wanakuja, una bidhaa nzuri kweli dukani, lakini una moyo mbaya. Kila mtu akija pale akuuliza una kitu fulani. Yaani hata saa nyingine unaongea kwa kutabasamu, lakini nyuma moyo ni mbaya. Anasikia kama umemfokea tu. Anakuambia haya basi asante. If you are a businesswoman, a businessman, anza na hapa. Wala hata issue sio kucheka na watu. Unaweza ukakaa pale umekasirika kabisa, umekaza sura. Ila ukiwa na moyo mzuri, watu wanasikia wanakujuaga uko serious tu. Hawaoni wewe ni una moyo mbaya. Wanaona tu huyu dada kuaga serious sana kwa kwenye kazi yake. Anamaanisha. Ila unaweza kuwa unatabasamu, lakini watu wanakuona mnafiki. Shida ni nini? Heart. Kwa sadaka ambazo tumezitoa mwaka huu mpaka sasa mwezi wa 6, tutakuwa tuone matokeo. Labda useme hii madhabahu sio madhabahu ya Mungu. Lakini kama hii ni madhabahu ya Mungu ambayo mimi kwangu naona inafanya, najua shida iko hapa. Moyo. Hallelujah. I want nyie mtoke na muone matokeo. Kanisa ni mahali kama hospitali. Hospitali yoyote isipokuwa na majibu, unahama hospitali. Uongo? Shida anaweza akawa ni mteja mwenyewe anayekuja hafati kanuni za dawa, au hospitali haifanyi kazi. Kwa tunategemea ukija kanisani, hata kama sio kuwa bilionea, basi unatoka 10,000 tunaenda hapo kwenye 30,000. Jamani, nakosea? Ukiona hatuendi. And the first attack the devil brings in a Christian. Moyo. Mkristo hautapewa pombe ukanywa. Hautapewa mwanamke ukalala naye. Even the cheating man are hearted first before they go outside. Trust me. Shetani lazima haribu moyo wako ndio uende nje. Heart. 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 Na wengine wamevunjwa vunjwa tangia utotoni. They carry traumas. Ndio maana ni muhimu sana kuombea. Yaani kuna mtu hapa hata ukiongea kama kumkanya anahisi kama unamfokea, kwa sababu shida sio mchungaji. Shida ni trauma za baba yake na mama yake. Shida ni trauma za watu fulani waliokuwa wanamfokeaga na kumtesa.
Hata ukimhubiria anaona kama mbona kama nafokewa. Shida sio unafokewa, shida you have traumas. Heart has problems. You need to be healed. Una mke mzuri anafanya kila kitu vizuri, lakini kila ukirudi unaona makosa. Shida sio mke. You have traumas, my brother. Una trauma dadangu. You need God to work. Daudi anasema Bwana niumbie moyo. Yaani Daudi anajua kuimba sio ibada. Moyo ndio ibada. Sio nyimbo. Na alikuwa stadi wa kupiga. Na mapepo yalitoka bila yeye kuimba. Lakini anapofika kwenye wakati wa ibada anasema Mungu, nyuzi za moyo wangu bado, hebu zitengeneze. Yeremia nabii ametabiri kitabu vizuri. Kufika katikati anasema Bwana, na midomo michafu. Yaani mpaka ufike mahali ugundue una shida ndio utapona. Moyo. Moyo. Hallelujah. Can we pray this morning? God, heal my heart. God, heal my heart. Saa nyingine ni watu wameuharibu. Saa nyingine hata ni makanisa tuliowahi kusali. Saa nyingine ni watumishi tuliokaa chini yao. Saa nyingine ni familia, wazazi, ndugu, jamaa, marafiki, wengine kazini. God, heal my heart. Heal my heart. Najimisi nilivyokuwa mwanzo. I miss how I used to love you. I miss nilivyokuwa nikiwaona watu wote positively. I miss that time. Moyo wangu umeharibika, hebu nitengeneze. Heal my heart so I can give myself to you again. Can we pray that prayer? Father, in the mighty name of Jesus, this morning we come with a cry of our hearts. This is the cry that we will raise to you, that you may mend our hearts. Everywhere that pride started rising in our hearts, anywhere we reached the moment we forgot where you brought us from. We forgot. Bwana Yesu, nakumbuka uliniweka katika chumba kwa miaka 4 Dodoma. Sikuwahi kujua kama nitakaa kwenye nyumba ya vyumba vya kutosha na kuwa na sebule. Kama kuna mahali nimefika nikasahau, e Bwana ni rehemu. Have mercy on me, O Lord. Have mercy on me, Lord. Have mercy on me. Nakumbuka maisha yangu nilikuwa sijui kesho itakuwaje. But you, Lord, you have helped me. I will not forget. Help me not forget where you brought me from. Help me not forget, Father. Create a new heart in me. Yamkini moyo wangu umeanza kuwa moyo wa jiwe. Nime forget of your mercies. I have forgotten of the long way that you have brought me to this day. And I even complained because of the current situation. But Father, the current situation was my dreams. This current situation was my dreams. If I get a car, if I don't get a car, this was a place of rest that I needed, Father. So Father, I will thank you and I'll keep praising you for more surprises that are coming ahead. Father, help me. Give me a simple heart. Give me a simple heart. Give me a simple heart. The heart that will be available for you, Father. Give me a simple heart. I need a simple heart, Father. Have mercy on me, O Lord. Have mercy. Remove pride from my heart. Ondoa kujivuna ndani yangu. Ondoa kiburi, ondoa kujisahau Bwana. Ondoa kujisahau. Oh Father, I thank you. Thank you for bringing me this far. Moyo wangu nimeumiss vile ulivyokuwa mwanzo. Help me. Return that heart again. Return that heart again. Return that heart again. The heart that loves you, that will give everything and anything for you. Father, this morning, this is our prayer. As we go this week, let this be the prayer of this man. Let this be the prayer of this lady. Let this be the prayer of this child. Let this be our prayer, Father.
Because our hearts is the measure. Our hearts is the measure. If we can't give ourselves, we will never give anything to you. Father, have mercy on us. Father, have mercy on us. Return a good heart, a loving heart, that we can love others and we can love you better. Father, we are ready to do your work. We are ready to serve you. Help us. Help us, Lord, in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. I'm praying for you this morning. Wewe ambaye umekuwa ukipita katika wakati mgumu wa kujichukia, wakati mgumu wa kuona unachukiwa tu, yaani hata mtu afanye nini unaona unachukiwa, yaani na wewe umejichukia. I'm here to pray for you. I'm here to pray for you. That may the Lord return his image upon you. Bwana akurudishie what people say. You are not even how you look at yourself. Maana moyo ni mdanganyifu. You are what Jesus says you are. My sister, I'm encouraging you in the mighty name of Jesus. You are so perfect before the eyes of the Lord. You are so perfect in the eyes of the Lord. Ninakemea kila sauti zinazokunong'oneza vibaya. Ninakemea kila sauti ambazo zinataka kuharibu hatima yako. Ninakemea kila sauti zinazotaka kukuondoa kwenye reli ya Mungu katika jina la Yesu. I'm praying for you. I'm praying for you. Wherever you are, I'm praying for you. That may the Lord help you. May the Lord reveal your beauty to you. May the Lord reveal himself to you and show you how wondrous you are, how beautiful you are, how he has fearfully and wonderfully made you, and how you are the answer to the generation. Father, I pray for this man, I pray for this lady, I pray for this someone who is passing through a very difficult time and they have not shared with anyone. I'm praying for them that you will raise a new spirit within them. Watajiamini, watajikubali na watakuwa na impact kwenye jamii yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana umesikia. Asante Yesu, maana umefanya. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba. You can celebrate Jesus. We are ready for your move in our lives. And Father, this morning we welcome your presence in our house. We welcome your presence in our marriages. We welcome your presence to settle in our finances. Father, come and take control of our lives. Father, come and take total control of our lives. In the mighty name of Jesus. Say, Jesus, I ask you to come in my life and take control over everything in my life. This morning, take control. This morning, take control. Can someone pray with me? Say, this morning, take control over my life, over my business, over my marriage, over my children. Jesus, take control. Can someone pray with me? Say, Jesus, take control. Jesus, take control. Jesus, take control. Jesus, take control. I open up the door of my heart. Enter in my life. Enter in my marriage. Enter in my finances. Jesus, I need your visitation this morning. Jesus, I need your visitation this morning. Come in, come in, come in my life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody pray, somebody pray with me. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. In Jesus' mighty name. Revelation chapter 3 verse 20. Revelation chapter 3 verse 20. Revelation chapter 3 verse 20. The book of Revelation.
It says, "Behold, I stand at the door. Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and open the door, I will come in and eat with him and he with me." The Bible says in other translation, I will dine with him. He will be my friend and me his friend. Hallelujah. Jesus is ready to visit our lives. He's more than ready to touch your life. And he's already at the door of your life. The only thing remaining is for you to open up the door. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, open up the door. I can speak even better in Swahili. Unajua Yesu sio mvamizi, havamii maisha ya mtu. Shetani ndo anavamiaga, watu wana be possessed, unapagawa. Ila Roho Mtakatifu hampagai mtu, anawajaa watu kwa maamuzi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anaweza akawepo hapa na wewe ukabaki hivyo hivyo ulivyokuja, ukabaki na ukavu, ukabaki na magonjwa, ukabaki na changamoto unayopitia, ukabaki na hali ngumu ya uchumi, wakati kuna mtu mwingine hapa anapata dili, wakati kuna mtu mwingine leo milango inafunguka, wakati kuna mtu mwingine anadondosha magonjwa. Kwa hiyo shida sio nguvu ya Mungu, shida ni utayari wa kufungua milango ya moyo yetu ili Mungu afanye. That's the only thing. So anasema this morning he is at our door. If we can open our hearts. Hallelujah. Hakuna kitu kibaya kama muabudu ambaye afungui moyo, kwa sababu unachokifanya ni kupoteza wakati. Hallelujah. Hallelujah. Yaani ili ibada iwe kamilifu, sio sana watu wameanguka wangapi, ila ni sana wewe umefungua moyo kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana napoomba maombi haya natamani uombe na mimi. Hiyo inaonyesha utayari wako. Hallelujah. Say, Lord, I am ready this morning. I open up the door of my heart. Enter in my life. Any room that you had no access to, this morning I open it. I open it. I open it. Anywhere I had fear, this morning I open the room. Enter Jesus. Anywhere I was doubting, this morning I open the door. Enter Jesus. Anywhere I was sick, this morning I open the door. Enter in my life. Anywhere I was suffering, this morning I open the door. Come visit me. Come be my friend. Let's be together. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Any financial door that was break, that was loose, could not access money, this morning I open the door. Enter in my finances. Enter in my marriage. Enter in my relationships. Enter in my education. Enter Jesus. Enter Jesus. Enter Jesus. Enter Jesus. Enter Jesus. Have access in my life. Have access in my life. In the mighty name of Jesus. Can somebody pray? Can somebody pray? Can somebody pray? Somebody pray. Have access. Have access. Have access. Have access. Have access. Have access. I will make room. I will make room. This morning I'm making room for you to visit me. I'm making room for you to visit me this morning. I will. Shandarama. Somebody pray, I'm ready, Jesus. I'm ready, Jesus. We receive an open heaven. Tunapokea mbingu wazi. Tunapokea mbingu wazi. Tunapokea mbingu wazi this morning. Open heaven. Deuteronomy 28 verse 12. Keep praying. Keep praying. Keep praying. Keep praying. Deuteronomy 28 verse 12. Deuteronomy chapter 28 verse 12. It says, the Lord shall open thee his good treasure, the heaven, to give the rain.
The Lord will send rain at the proper time for his treasury. Can you give me Swahili version, please? Swahili version. Give me Swahili version, please. Let's pray for a while, please. Just don't get out of that place. Usitoke kwenye uwepo, usitoke. Usikate uwepo. Usikate uwepo. Anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Atakufunulia hazina yake nzuri. Hazina nzuri ya Mungu ni nini? Anasema nayo ni mbingu. Hazina unayohitaji ni mbingu kuwa wazi. Sijui kama unanielewa. Hauhitaji chochote, mbingu ikiwa wazi kila kitu kinakufuata. Anasema naye atakufungulia hazina yake. Alafu anaisema hazina yake ni mbingu. Hiyo mbingu ambayo hiyo mbingu itaachilia mvua kwa wakati na kwa baraka na kubariki kazi yote ya mikono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi wala hutakopa. If the heaven is open, you will have money. Kitu pekee kinachosababisha hatuna fedha ni because the heavens are locked. Wala shida sio kazi unayoifanya. The problem is not the work that you are doing. The problem is the shut heaven. We are going to open our heavens this morning. Not only so we can receive the presence of the Lord in our lives, no. But we want to see things happening in our lives. Hallelujah. Say, Lord Jesus, I declare. Can you just pray with a louder voice? Say, Lord Jesus, this morning I declare in the atmosphere that my heavens are open. From this morning, I open my heavens. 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 From this morning, my heavens are open in Jesus' name. In Jesus' name. Finances are coming. Marriage is coming. Peace in my family is coming. Children are coming. Heavens open. Heavens open. Heavens open. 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 In Jesus' name. Open. In Jesus' name. Somebody pray. Open. Open heavens. Open heavens. Open heavens. Open heavens. Open heavens. Ask for the open heavens. He says, you shall pray unto your Father and call upon his name, and he shall answer. He says, you don't have, yet you are fighting, yet you are passing through different activities, trying hard to make it because you don't, or you don't pray, you don't ask. He says, ask and it shall be given unto you. Ask and it shall be given unto you. Ask and it shall be given unto you. Oh, you can ask this morning for open heaven. You can ask this morning for open heaven. Somebody participate. Somebody participate. I'm declaring an open heaven. No more struggling. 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 I will not struggle. I will not struggle in my marriage. I will not struggle in my finances. I will not struggle. I will not struggle. This is my season. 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 Oh, rakababa seterebo. Rakakata la ba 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 ba. I am opening my heavens. I am opening my heavens. Heaven, open in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. My heavens are open in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, mbingu zangu ziko wazi, mbingu zangu ziko wazi. Kuanzia sasa nitasikia uwepo wa Mungu. I will feel the presence of the Lord in my life. I will feel the presence of the Lord. No more dryness. Hakuna ukavu tena, hakuna ukavu tena, hakuna ukavu tena. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit that breaks every limit in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. No more limitations, no more pain, no more crying in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, thank you. The Bible says, my people are suffering because no one says rescue. The problem is in suffering. You will suffer. I'm telling you, you will suffer until you say no more. The only thing that can set you free, thank you, thank you, sir. The only thing that can set you free is your mouth. I'm not going to teach that subject this morning, but I want to introduce you to that. When God was creating Adam, the only test he gave him to see if he's functioning was bringing animals to Adam. And whatever Adam said to the animals, they became. And the book of Proverbs says there is a powerful tool in the mouth of a man, and it is a tongue. It says life and death is in the tongue. Do you know, even medically, when people are about to die, they can say, I won't die until my child come from a certain city to see me, and they won't die. Not because they are believers, just the power of a tongue. So you have power. The key to changing your life is in your mouth. It's not in Pastor Dennis. It's not even in the church as many we believe. It's in you. Everything that we need is in us. The church is a place where we help you cultivate what is already in you. But we don't deposit something new in you. You already have it. It's just a matter of using it. Hallelujah. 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 This morning you can declare, imetosha kung'ang'ana Bwana. Imetosha Bwana. It's enough. I've suffered so much. It's enough. It's enough. I can't continue like this. Every day I have to go and borrow to have a life. No, no, no more. No more. I don't want that life anymore. I don't want that life anymore. I don't want that life anymore. Struggling like every other person. What is the difference between us Christians and those who are not going to church? What is the difference now? If we are suffering like they are suffering, the only problem, we don't use our mouth. There is power in your mouth. Trust me, there is power in your mouth. Start using your mouth. Start declaring. Start speaking. And let me tell you, Adam, when he was prophesying and speaking to the animals, we did not see any sign. He did not have even goosebumps. Hakuwa hata na mwemuko wala hakusikia msisimuko kwenye mwili. But did that change the results? The results were still there. So sometimes you may not even feel anything in your body, but trust me, the words are going. The words are doing something. Hallelujah. The words are changing. Hallelujah. Say, Lord Jesus, any spirit that was sent against my life to devour my finances, anything that comes up when I get money to consume my money, this morning I shut it out. I shut it out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Anytime when I go to succeed, when I am about to succeed, it comes something that lets me down. This morning, nothing will stop me from prospering in the mighty name of Jesus. Prosperity is my portion in the name of Jesus. Prosperity is my name in the name of Jesus. I am blessed and I am wealthy. I am blessed and I am wealthy in the mighty name of Jesus.
I possess the gates of my enemy in the mighty name of Jesus.
I possess the gate of my mighty name of Jesus.
Hallelujah. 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 Can somebody celebrate Jesus? Can somebody celebrate Jesus? Oh, hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah.